Mwana Steam TV, karibu Mwana Steam TV ndani ya Steam Update. Leo katika Steam Update tunaelekea mkoani Njombe wilayani Ludewa, ambapo huko tunakwenda moja kwa moja mpaka katika kitongoji cha Mturiki, kijiji cha Kimata, kata ya Makonde inayopatikana wilayani Ludewa, ambapo huko kubwa zaidi ambalo limetokea ni kwamba ni maajabu pamoja na shamra shamra na shangwe mbalimbali baada ya wanakijiji hawa kuweza kuona gari kwa mara ya kwanza likiwa linafika ndani ya Mturiki, kijiji cha Kimata, kata ya Makonde, ambapo huko kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kimiundombinu, ambapo kwa serikali hii ya awamu ya sita iliyo chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo yanaweza kunyooka na kuweza kusonga mbele kweli kweli. Na katika wilaya hii tukumbuke inapatikana katika jimbo la Ludewa ambalo kwa sasa linaongozwa na mheshimiwa mbunge Joseph Zacharius Kamonga ambaye ndiyo mbunge wa Ludewa. Hapa tunakwenda kuangalia ni namna gani wananchi wa kijiji cha Kimata, kitongoji cha Mturiki wakiwa wamepokea kwa shangwe sana habari hii na kuweza kuona gari kwa mara ya kwanza. Basi hii yote tunaona hapa ni shangwe na shamla shamla kwelikweli, na kuweza kuona namna gani Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiungana pamoja na chama kiujumla kuweza kuifungua Tanzania katika miundombinu. Ama kwa hakika kazi inafanyika, kazi inatendeka. Basi karibu sana kuweza kutazama na kuweza kusikia hisia mbalimbali za wananchi kutoka katika kitongoji cha Mturiki, kijiji cha Kimata, kata ya Makonde, wilayani Ludewa, mkoani Njombe. Hii pia ni Tanzania jamani, ambapo gari imefika na wameweza kushangaa. Basi wakati huu wote upo nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Kama utakuwa bado haujaisubscribe channel hii, basi fanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mwanafamilia yetu na utakuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Karibu tuweze kutazama.
Gari kitongoji cha Mturiki.
Hapa panaitwa Mturiki.
Mturiki, kitongoji cha Mturiki.
Tarehe ngapi leo
Ndani ya kijiji cha Kimata.
Tarehe 18
ya mwezi wa
Tarehe 18 gari kwa mara ya kwanza kitongoji cha Mturiki, kijiji cha Kimata, kata ya Makonde. Tumefurahi jamani, Makonde. Kama wanarudi wote.
Nilikuwa nimeweka samaki, nimeweka chini, nilikuwa nimekuja nyingi nikaangalia gari hii inaenda. Nimeweka
Kama mnavyoniona kwenye kamera, mimi naitwa Germanus Ala Aule, ni mkazi wa kijiji cha Kimata, kitongoji cha Mturiki, na kwa mara ya kwanza kukikuta gari naingia hapa kitongojini. Kwa mara ya kwanza leo imeingia Mturiki, tumefurahi kata ya Makonde. Kwa hiyo tunaomba changamoto hizi mtupeleke popote kwamba inawezekana. Walikuwa wanasema ni Kimata haitawezekana kufika gari, lakini kwa mara ya kwanza gari tumeiona. Kwa hiyo naomba changamoto zikafike kwamba kule kunawezekana. Na tuseme wafanyakazi waliokuwa huku tumewapokea kama si wenyeji wao, tunafanya nao kazi vizuri, kwenye changamoto wanatushirikisha. Kwa ujumla tumefurahi sana, na unakuta wazee tunao hapa, tumependeza sana. Serikali kwamba isikate nia, na sisi ni Watanzania, lazima miundombinu kama hii ifike huku kijijini, kwamba na sisi tunahitaji usafiri kama huu. Sisi tunalima zao linalojulikana Tanzania ni kahawa, ambapo kahawa hii inaliwa na wazungu huko. Tunalima kwa wingi, sio tunabaisha, ni kahawa, migomba, parachichi. Kijiji hiki tunazalisha. Kwa hiyo kilichokwamisha ni miundombinu ya barabara. Tunaomba msaada huu yani ukamilike kwa rasmi, yani kwa tuseme kwa ujumla tunaomba huu mradi ukamilike. Agizo langu kwa Mheshimiwa Kamonga, alikuja hapa na aliniona na nilimshukuru, alinipeleka mafunzo. Nimefurahi anapokuwa anatuma watu wake kuja kutuona sisi wa Kimata. Nimefurahi sana. Salamu zake mwambie aendelee, ahudumu, tunambeba na tuna yani popote. Yani hizo ni za kwake, anayepinga hayupo kijiji hiki, hayupo. Hizi ni za kwake. Samia naye Mama anaweza, mama anaweza, Samia kwa ujumla anaweza, kwa kumpinga hapapo. Atakayempinga huyo ni fix ambaye yeye anaamua kufanya ya kwake jamani, lakini tunaomba mama, tunampa tena mitano tena jamaa wake.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.